True Story.
Maisha jela si mzuri.
Akaa ndani ya jela miaka na miaka.
Mambo ni mawili, yes or no.
True Story.
Kurudia tu kosa ndiye kosa.
True Story na Melody Sinzore.
Tuko katika gereza hili la wanaume hapa Nairobi West. Karibu kwa makala ya True Story leo hii. Mie ni Melody Sinzore. Wewe unaitwa nani eti?
Mimi naitwa Peter Ombati.
Peter Ombati.
Yes.
True Story.
Umekula pesa ya watu wengi.
Watu wengi.
Ehe.
Huyo alikuwa amenipea 200,000 kwa sababu yeye, yani tuseme yeye alikuwa amesomea mambo ya airport.
Okay.
Ya kuna hii course yenye inaitwa flight operations, flight dispatch.
Yes. Okay.
Yes, hata alikuwa mwanafunzi kutoka 99 Flying School. It is located here Wilson Airport.
Okay. Okay.
So already yeye alikuwa ameshahitimu kwamba anaenda kulipwa 80,000. Remember we communicated with him, tukacommunicate na parents wake na mama yake. So all of those three people, they were having that number I was using by that time.
Okay.
Yeye wakati alifika ile pesa hakuwa ametumiwa. So ilibidi nimpe document yenye iko kwa envelope. Na envelope, you know, it must be closed because a confidential letter from the company, it has to be sealed so that someone can open ndiye angalie wapi ndani. For anyone who has learned the graphic and design, hizo vitu zote he can do it. So when I gave him, he gave me the money. So when he gave me the money, the CCTV camera, it was seeing some changes. When I gave him the document, he started to walk away. So when he started to walk away, he was approached by one person. Kumbe wakati mmoja anamuapproach yeye na mimi kuna mwingine anani approach, you see. So he approached me, he told me, where are you working? I told him I work at Kenya Airways. Okay, which position are you? I'm airline representative. Okay, that's good. Ulikuja kufanya nini hapa? Nikamwambia narudi huko base Kenya Airways kwa sababu mimi nikuja hapa kuonana na ndugu yangu hapo mwenye alikuwa anaenda. Sawa sawa. Akarudi nyuma akapigia na ule mwingine simu. Ule mwingine akapata ule amempea information amekujia kazi na mimi nimempea information tofauti So ikabidi hawa watu mimi nirudishwe kwa ofisi na ule arudishwe kwa ofisi.
Tofauti.
Sasa kurudishwa kwa ofisi ndio interrogation ikafanya nini?
Naam.
Lakini uzuri za zile wananirudisha mimi kwa ofisi juu nilikuwa na simu ndogo, sitembeange na smartphone.
Ikaanza.
I normally work with a small aka kasimu kadogo kapambe yao.
Kabambe. Naam.
So ako kabambe nimwambia wacha nikojoa, akaniruhusu. So kwenda kukojoa mimi pale ndio nilitupa kale kasimu kwa choo, kwa sababu si unajua choo ni ya kuflash. So nikarudi pale. So wao wakaniambia kila mtu awekelee kila kitu ya kwa meza.
Yake kwa meza.
So mimi sasa mimi nilisense danger kwa sababu sasa kama umeshaifanya kazi pale utajua hiyo ofisi ni ya security.
Ulikuwa usha sense danger? Uh-huh.
So na huyu mtu mwenye umeangalia umeona pachi yake na yeye ameona pachi yako.
Okay.
So umejua huyu mtu kazi yake, huyu mtu ni wa kupelele.
Okay. Umeshaangalia ukajua hapa basi ni wa kupeleleza.
So mimi nikatupa pale.
Mambo imechemka.
Hapo imechemka hapo. Sasa mimi kumuongelesha pale nikamwambia si tuingie hapa tukunywe chai kwanza ndio tuende huko kwa ofisi.
Ehe. Unamwambia umeanza sasa kujitetea, mwangalie.
Aya kakataa.
Eh.
Kukataa pale.
Eh.
Basi nikamwambia ni sawa. Sasa ndio tukaenda pale, 200,000 ilikuwa already kwa mfuko, juu sikuwa ati nimpe deposit mahali popote. So wakati tuliinterrogate pale, ni ile walisema kwamba huyu alikuwa anatumia namba gani, wakainterrogate, wakasema wacha tupigie kampuni, kama kazi iko chenu ni sisi tunakuachilia tu. Hamna shida. Wakapiga namba kwa ile kampuni.
Kampuni.
Kupiga ile kampuni ikakataa. Akasema sio huyu.
Mm-mm.
Akasema we don't do recruitment without someone doing an interview. So if we didn't do interview in our office, so that document doesn't come from us.
Okay. Us.
Remember, I am in the office when they are calling. Na ule na yeye hakuwa anajua kweli sio kazi anapewa. Na yeye what is happening?
Ye bado hata anashangaa what is happening. Anashindwa vipi, mbona mnataka kuninyang'anya riziki nyie?
What is wanaona kama unataka kuninyang'anya riski.
Unajua? Eti.
Sasa next ni ile kwamba they have to call someone from Kenya Airways to come and confirm whether this is a staff member.
Yes. Yes.
So when that person came from Kenya Airways, he said this is not our staff member.
Ya Rabbi.
So makosa ya kwanza hapo imekupata ni forgery of the airport pass for Kenya Airways. You have the pass and then it is not genuine, you see.
True Story.
Kampuni ambayo ulikuwa unajaribu kumpatia huyu kazi, ambayo ulikuwa umeforge document, imepigiwa simu, wamesema hakuna kazi wanapeana.
Hakuna kazi.
Wameitana Kenya Airways, yule amekuja amekuangalia amesema huyu hatumjui.
Hatumjui.
Kisha
Pale ndio wakasema sasa kitu yenye tutafanya, wacha tuangalie OP, wale watu wenye walikuwa wamepuka OP hapo wametapeliwa kwa njia ya kazi. So unajua walianza kuwapigia moja kwa moja kwa sababu wakiwa wameripoti pale huwa wanaandikisha statement, wanaacha namba yao ya simu.
Of course.
So waliambiwa kwamba kuja muangalie huyu mtu kama ni yeye, kama ni yeye.
Ni yeye.
So wengi pale walikuwa wanakuja, kuna wengi walisema pale kwamba ni mimi. Na kweli kuna wengine, ndio maana nasema watu wenye wanajua Mungu ni wazuri kuliko wenye hawajui Mungu.
Kwa nini?
Kwa sababu wengi wenye walikuwa wananisamea ni wale watu wenye umesikia wanaenda kanisani. Walikuwa wananiambia Mungu akusamee kwa sababu uko unajua lenye unatenda.
Wow. Jamani.
Umeona? Sasa nilikuwa najua kwamba kusema kwamba mimi nitapelekwa jela haiwezekani kwa sababu kuna marafiki wengi wenye nilikuwa nao, sitawapigia simu nimwambie kuna hii shida na hii Hata wao walikuja pale, marafiki zangu walikuja pale wengi kutaka kunisaidia nitoke, wanawaambia mpeleke kotini apewe cash bail.
We. Na hii shida.
Walipeleka koti siku ya pili, lakini wakaomba tena 14 days. Nikarudishwa wapi? Police station. Lakini watu wenye walinipeleka kotini walikuwa watu kama 12 hivi. Complainant walikuwa 12.
Jamani.
But sasa out of watu hao 12, wengi hawakuwa na ushahidi. Mwenye alikuwa na ushahidi ni mmoja. Ndiye alisimama na mimi hadi mwisho, kwa sababu huyo wa kwanza wakati inachukua hiyo pesa yake sikuwa najua mambo ya obtaining. So sikuwa nimeelezwa zaidi kwamba ifai utumie line yako, ifai uende na line yako airport. Lakini sasa siku yenye unakuja kukamatwa unapata kwamba vizuizi zenye unawekewa na serikali, unaona uwezo bwa. Cash bill nilipewa ya 300,000, nikalipa, nikaenda raia.
Ya pesa ngapi?
But vile nilikuja koti wakaona huyu mtu evidence yake iko strong. So wakati kesi yangu ilikuwa inaendeshwa, iliendeshwa haraka haraka.
Haraka haraka.
Na mimi nikaona ikiendeshwa haraka haraka ndio naenda kuachiliwa.
Ndio unaenda kutoka.
Umeona?
Shock on you.
Kumbe saa zile naenda haraka haraka ndio wanataka kwenda kunitinga juu wameona evidence imekuwa nini? Imekuwa strong. Sasa wakati walikuwa wananifunga, mtu alinifunga miaka tatu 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 na count ni complainant ni mmoja. Lakini sasa hizi account zenye zinasema kwamba ni zile documents zenye zilipatikana kwa ile gari, kwa ile Subaru Forester.
Okay.
Yeye alisema kwamba kila account kulingana na ile makosa nilikuwa nayo alifunga miaka tatu tatu yenye ilileta 15 years.
Tatu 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 tatu.
Tatu tatu tatu.
Ukajipata na miaka 15 ndani.
Miaka 15 ndani. Sasa na zile document, unajua wakati una forge a document of the government, especially kama immigration, KRA, punishment yao inakuanga juu.
Yes.
Kama barua ya jeshi, hizo zinakuanga juu kuliko hata certificate ya form 4, vitu kama hizo. So kuna article ya sheria zenye wanatumia kwamba which document and which harm was that document to bring to the environment ama to the government.
Okay. Okay.
So that is what he used to do what? To jail me.
We. Kutoka katika gereza hili la wanaume hapa Nairobi West, nakamilisha makala ya True Story leo hii. Hadi wakati mwingine nikiwa katika gereza lingine nikizungumza na mwingine. Asante sana kwa kutegea. Mie ni Melody Sinzore.
True Story ndani ya Jambo Kenya.